Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ushokola wilaya ya Kaliua mkoani Tabora imefanya ziara kwenye matawi mbalimbali kuzungumza na wanachama pamoja na kufanya mikutano ya hadhara kuwaeleza wananchi utekelezaji wa ilani ya CCM. Kamati hii ikiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ushokola Idi Mlendela, pamoja na kufanya vikao vya ndani kuzungumza na halmashauri kuu za matawi ya CCM, pia wamefanya mikutano ya hadhara kuzungumza na wananchi. Katika mkutano huu wa hadhara uliofanyika katika tawi la Ushokola, diwani wa kata ya Ushokola Anastasia Bebete anawasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza tuna miradi ya elimu ambayo tukianzia na shule ya sekondari Ushokola kwa miaka 2 hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekwisha kuleta shilingi milioni 140 katika shule yetu ya sekondari Ushokola, ikiwa ni kujenga madarasa ili watoto wetu waweze kusoma humo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo ametutetea yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini bado kwenye shule ya msingi Furaha tumekwisha pokea shilingi milioni 80 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini bado Mheshimiwa Mwenyekiti, katika miradi hii tumepokea bati, tumepokea square pipe na mbao, lakini bado shule ya msingi Ushokola tumepokea milioni 11 ambayo ilienda kwenye ujenzi wa choo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, na fedha zingine zote katika kijiji hiki cha Ushokola tuna jumla ya shilingi milioni 267 ambazo tumepokea kwenye miradi yetu ya maendeleo kutoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na miradi hii ya elimu, lakini bado kuna miradi ya maendeleo mingine ambayo inaendelea katika kijiji hiki. Kuna zahanati ambayo sasa imeanzishwa, lakini tumepokea mfuko wa jimbo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wetu Alois Kwezi milioni 10 ambayo imekwenda kutusapoti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeendelea kusimamia mambo mengi, barabara zinaonekana, kuna barabara za lami ambazo bado zinaendelea na ujenzi, ambazo zimewekewa taa lakini bado hazijakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale zitakapokamilika tutakuja kusoma ilani ya utekelezaji, nazo zina zaidi ya milioni 200 na zaidi ambazo zimeendelea kuletwa katika tawi hili la Ushokola. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kijiji hiki pia mradi wa maji upo, tena mradi mkubwa ambao tayari umekwisha fika na tayari ulishakabidhiwa katika kijiji hiki. Wananchi wa Ushokola wanafaidika na maji, na bado tunawahamasisha wananchi wa kijiji cha Ushokola kuendelea kuvuta maji katika nyumba zetu. Kuna mradi wa umeme ambao tayari unaendelea hapa. Niwaombe wananchi tuendelee kuvuta na tuendelee kujiunga. Mheshimiwa Mwenyekiti, bado kuna swala la TASAFU ambalo tayari tangu Ushokola ianze, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa hatujawahi kupata TASAFU, lakini mpaka saizi Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepambana sisi kama viongozi, mmetutuma, tumekwenda kufanya kazi, tayari TASAFU watu wanapokea walengwa ambao walichaguliwa. Mambo hayo yote Mheshimiwa Mwenyekiti ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kinafanya kazi nzuri chini ya usimamizi wako wewe mwenyekiti wa kata hii pamoja na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi.